Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra ummatin ukhrijat linnas ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shahadatan tunji qailaha min alkhuludi fi an-nar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuswali swala ya Aljumua. Leo mada yangu ambayo nitakayoongelea hapa ni mada inayohusu ashafaa. Maana ya ashafaa ni maombezi ya kuwaombea Waislamu siku ya Kiyama. Kwa maana maombezi haya yako siku ya Kiyama. Wanaombewa watu gani? Wanaombewa Waislamu waliokuwa wanaasi, wale ambao wamekufa ni Waislamu. Ama ambao sio Waislamu hawawezi kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala Muislamu yoyote mcha Mungu, kwa sababu watakaoombea siku ya Kiyama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha na Waislamu wacha Mungu. Kwa maana Waislamu wacha Mungu daraja yao si kuingia peponi peke yake, bali daraja yao ni kuingia peponi na Allah vile vile anawapa daraja nyingine ya kuwaombea Waislamu wenzao ambao wametenda madhambi wakaingia motoni. Kwa hivyo watawaombea ili wawatoe motoni na kuwaingiza katika pepo. Kwa hivyo watakaoombea siku hiyo ya Kiyama ni mtume wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanafuatia kila Muislamu aliyekuwa mcha Mungu, sio maswahaba tu wa mtume peke yao, kila Muislamu aliyekuwa mcha Mungu mpaka yaumul Kiyama. Daraja yake si kuingia peponi peke yake, daraja yake ni kuingia peponi na Allah anamruhusu, anampa daraja nyingine ya kuwaombea ndugu zake Waislamu ambao wameangamia kwa kutenda maasi, kwa kutenda madhambi. Kwa hivyo wameingia katika adhabu. Sasa tunaendelea katika kuzitolea dalili hizi shafaa. Ashafaatu khamsatu anwa', maombezi ya kuwaombea Waislamu yako ya aina tano. Na haya maombezi ya aina tano amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wake peke yake. Ama umma waliopita hawajapewa nafasi hii. Umma waliopita kama mfano umma wa Nabii Nuh, atakayeingia motoni hatolewi, ataishi motoni milele. Mtume Nabii Nuhu hatomuombea atolewe motoni aingizwe peponi. Anaingia motoni katika umma wa Nabii Nuhu ni motoni milele. Atakayeingia motoni katika umma wa Nabii Ibrahim ni motoni milele, hataombewa na Nabii Ibrahim Kutolewa katika moto na kuingizwa katika pepo. Atakayeingia motoni katika umma wa Nabii Musa vile vile ni motoni milele, hakuna Nabii Musa hatomuombea atolewe motoni aingizwe peponi. Vile vile umma wa Nabii Isa atakayeingia motoni ni motoni milele, hatolewi ila yaumil qiyam, hatolewi milele. Umma wote waliopewa. Kwa hivyo hii daraja ya shafaa wamepewa ummati Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wake. Na ndio maana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ameusifu kwamba ni umati bora na kwamba wao ndio wengi sana peponi kuliko umma waliopita. Mwenyezi Mungu amesema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi ummati Muhammad ni umma bora kuliko umma wote waliopita. Ubora wenu uko wapi? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakataza mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ubora wetu, na ndio maana Nabii Musa, Nabii Muhammad, Mtume Muhammad katika safari yake ya Israi na Miraji, Mtume alikutana na Nabii Musa katika mbingu ya sita, akamsalimia Nabii Musa, Nabii Musa akamuitikia Mtume Muhammad sallam. Basi Mtume alipompita kidogo Nabii Musa, Nabii Musa akasema, yazamu nnasu anni akramu bani adam ala Allah min hadha bal huwa akramu ala Allah minni. Wanadai watu kwamba mimi ni mbora, ni mtukufu kuwazidi wanadamu wote kuliko hata huyu Muhammad, kuliko hata huyu Mtume Muhammad, bali huyu Mtume Muhammad ndiye bora na ndiye mtukufu kunishinda mimi na kuwashinda watu wote, wana wa Adamu wote. Falamma jawazahu, Mtume alipompita kidogo Nabii Musa baka, Nabii Musa alilia. Faqila lahu ma yubikika ya Musa, akaambiwa ni jambo gani linalokusababisha ulie ewe Nabii Musa? Qala abki lianna ghulaman bu'itha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimman yadkhulu aljannata min ummati. Anasema ninalia kwa sababu huyu mtoto Mtume Muhammad ni mtoto kwangu, ametumwa baada yangu mimi, lakini watu wake wataingia peponi wengi kuliko watakavyoingia peponi watu wangu. Yazamu banu Israil, wanadai wana wa Israil, anni akramu bani Adam ala Allah wa hadha rajulun min bani Adam, wanadai wana wa Israeli kwamba mimi ni mtukufu sana kuwazidi wanadamu wote, ni bora sana kuwazidi wanadamu wote. Wa hadha rajulun min bani Adam, na huyu mtu huyu ni miongoni mwa wanadamu huyu, yani mimi ni bora kuliko yeye huyu Muhammad. Khalafani fi dunya, amekuja nyuma yangu duniani, wa ana fi ukhra, na mimi niko akhera. Falau annahu fi nafsihi lam ubali, kama ubora huo na utukufu huo ungelikuwa kwenye nafsi yake peke yake nisingejali, kwa sababu ni mtume mwenzangu ananizidi kwa utukufu na ubora. Walakin maahu ummatu, lakini ubora huu na utukufu huu uko pamoja na umati wake. Basi Nabii Musa mpaka akatamani akamuomba Mwenyezi Mungu amweke katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Nabii Musa yeye ni mtume, Mungu akamkatalia kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa utume, lakini alitamani. Lakini leo sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajisahau thamani yetu. Mungu ametusifia na sisi ni watu wa peponi, tunaingia peponi wengi wengi, tunaingia peponi. Ndio maana mtume amepewa Maombezi ya aina tano, kwa sababu kila aliyekufa Muislamu ametamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hata kama alikuwa ametenda madhambi, madama amekufa ni Muislamu, atatolewa katika moto na kuingizwa katika pepo kwa maombezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maombezi ya Waislamu wacha Mungu watakaoombea siku ya Kiyama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wacha Mungu na malaika vile vile. Kwa hivyo ummati Muhammad, Mtume anasema nyinyi ummati Muhammad mnajisahau kujijua thamani yenu na ubora wenu na utukufu wenu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa antum idha nazala ibnu Maryam sallallahu alaihi wasallam wa imamukum minkum. Mtume sallallahu anasema katika hadithi hii ambayo ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake, anasema kaifa antum, vipi nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamjijui ubora wenu na utukufu wenu? Idha nazala ibnu Adam idha nazala ibnu Maryam sallallahu alaihi wasallam, atakaposhuka mwana wa Maryam Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Angalia, atakaposhuka huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wassalam, hata huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa anauheshimu, anautukuza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anauheshimu na kuutukuza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema mtume anasema idha nazala ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam wa imamukum minkum, na imamu wenu ni yule yule imamu wenu anayekuswalisheni. Nabii Isa atakaposhuka atashuka katika msikiti wa Palestina. Basi atashukia msikitini na watu, imamu itakimiwa swala, imamu atamwambia Nabii Isa, tutangulie utuswalishe, sababu Nabii Isa amehifadhi Qurani mzima. Atakaposhuka hata hukumu kwa kitabu chake cha Injili, anawahukumu ummati Muhammadi kwa kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Qurani. Hatawahukumu watu kwa kitabu chake cha Injili, na yeye atahifadhi msahafu mzima. Sasa imamu atamkaribisha, anaambia Nabii Isa, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tuswalishe tupate baraka zako. Nabii Isa atasemaje? La, mimi sikuswalisheni nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ummati Muhammad ni bora kuliko mimi, ambapo mimi ni mtume, lakini nyinyi ummati Muhammad ni bora kuliko mimi. Mimi ninakuwa maamuma, ninaswalishwa na nyinyi, nipate baraka zenu ummati Muhammad sallam. Atasema la, anakataa Nabii Isa kuswalisha. Alafu anasema inna ba'dakum ala ba'din umara, atasema hakika baadhi yenu kwa baadhi yenu ni viongozi, ni maimamu, nyinyi kwa nyinyi ni maimamu. Takrimatallahi hadhihi lumma, hii takrima ni mafuulu liajlihi, ni kwa ajili Mwenyezi Mungu anautukuza huu umma, wajijue thamani yake, wajijue thamani yao, kwamba hata mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa anajua utukufu wa huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ummati Muhammad wajijue thamani yao. Tumesema shafaa ziko za aina tano. Ashafaatul ula, ashafaatul udhma, maombezi ya kwanza yanaitwa maombezi makubwa, na maombezi haya yanahusu liiraati nnasi min hauli lmawqif wa taajili lhisabi. Makusudio ya maombezi haya ni kwa ajili ya kuwaondolea watu matatizo na shida ya kisimamo cha siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kutakuwa na matatizo na shida kubwa sana, kwa sababu jua linashushwa kiasi cha maili moja kutoka katika ardhi. Leo jua liko mbali, lakini tunaona linavyounguza sana. Sasa siku